Pititi, unataka nikutafsiri vipi? Unataka nikufanye picha aina gani? Inawezekana kuna vitu hujavijua. Yule Munira amekukosea nini wewe? Ana makosa gani Munira kwako? Hapa Munira hajajileta yeye. Munira hapa nimemleta mimi. Nataka nikufundishe kitu ambacho huenda kikakusaidia wewe. Kuna aina mbili za viongozi: kiongozi wa mafanikio na kiongozi muhimu. Kiongozi wa mafanikio ni mtu ambaye anafanya vitu vyake kwa ajili ya kujinufaisha yeye kwa mafanikio yake binafsi au kwa mafanikio ya aina fulani hivi ya binafsi. Ila kiongozi muhimu ambaye ndo aina ya pili, kiongozi muhimu ni kiongozi ambaye anatatua na kuhakikisha kwamba analeta hekima, analeta haki, amani inapatikana na utulivu na matumaini vinakuwa sehemu ya maisha ya watu. Mimi ni kiongozi muhimu kwenye hii nyumba. Mimi sio mwanaume shati suruali. Mimi ni kiongozi muhimu kwenye hii nyumba. Nyinyi wote mnatakiwa kunitii mimi na kunisikiliza mimi. Hata wewe pia unatakiwa kunitii mimi na kunisikiliza mimi, sio kumsikiliza mtu mwingine wa aina yoyote. Mpaka nachukua maamuzi ya kumleta Munira hapa ndani, nilijitafakari, nilijifikiria na nilipata majibu, nikaona ni sawa. Na sababu ya kumtafuta Munira ni baada ya kuona mimi na wewe hapa ndani hatuendi sawa, kwa sababu imani yangu inaniruhusu. Ndiyo maana nikaona nioe mwanamke wa pili kuliko kuzini nje. Naomba nisikilize kwa makini. Nataka amani iwepo kwenye hii nyumba. Nataka utulivu na matumaini yatawale kwenye hii nyumba. Na kama ikitokea tena ukaendelea kumkwaza mwenzako na kumsumbua sumbua, Pititi, Pititi, nitakuja kukupiga. Pititi, mke wangu, bado na thamani ya kuwa mke kwangu, bado sijakuacha. Nina upendo wa dhati na wewe bado. Una thamani sana kwenye moyo wangu. Ndio maana sikuchukua maamuzi yoyote yale mabaya. Naomba unipe nafasi, naomba mzoee Munira ili muishi kwa upendo hapa ndani, ili nyumba yetu iwe na matumaini, nyumba yetu iwe na amani. Pititi, mke wangu, unajua wazi wewe ni mwanamke mwenye thamani kubwa sana kwangu. Mimi bado nakupenda sana. Kumleta Munira haimaanishi kwamba thamani ya upendo wangu kwako imepotea au imeisha. Thamani ya upendo wangu kwako bado iko pale pale. Imani yangu kwako iko pale pale. Naomba kuwa na uvumilivu. Mwache Munira awe na amani hapa ndani. Mwache Munira alete kile ambacho nilikuwa nakikosa kwako. Mwache akusaidia baadhi ya majukumu. Sitaki kusikia tena unamgombeza Munira.
Unajisikia?
Yeah.
Wewe mwanaume, usinifanye mimi ni pumbavu, sina akili. Nina akili, nina moyo wa nyama kama uliokuwa nao wewe. Unawezaje kunifanya mkeo niwe chini, Munira awe juu? Alafu jaribu kuvaa viatu vyangu, ingia kwenye moyo wangu. Ningekuwa mimi nimemleta mwanaume ndani aje kukusaidia majukumu ambayo wewe umeshindwa, aje kutumia vitu vyako pasipo kujua umevitoa wapi.
Imetosha.
Imetosha Petiti.
Hapana.
Imetosha, naomba unisikilize.
Hapana.
Mimi ndo mwanaume hapa ndani. Unanielewa? Mimi ndo mwanaume hapa ndani.
Kama unanionea mume wangu, unanionea.
Sitaki ugomvi baina yako wewe na Mnira. Na kama utaendelea kuleta ugomvi kati yako wewe na Mnira au vikwazo ambavyo vitaendelea hapa kwenye nyumba kwa sababu ya ujinga wako na upuuzi wako, Petiti, mimi na wewe hatutaelewana. Take care. Wewe ni mke wangu, nimekuoa kwa ndoa. Na Mnira pia nimemuoa kwa ndoa. But mko sawa.